Bwana msikilizaji, karibu sana kwenye hii simulizi tamu, simulizi ya mapenzi ya kuitwa Heartbreak kutoka kwake mwandishi Ali Mbetu. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Karibu sana bwana katika hii simulizi tamu ya Heartbreak, hasa hasa pale tulipoishia katika sehemu ya 4. Tulishia ambapo huyu kijana wa kuitwa Abi bwana alikuwa akitongozwa, anaweza nikasema hivyo, kwa namna fulani hivi na huyu binti wa kuitwa Zawadi. Lakini Abi ni kama vile alikuwa kichwa ngumu. Ni kama vile alikuwa haelewi hii kodi ya kwamba huyu mwanamke binti alikuwa anamtaka. Na huyu mwanadada Zawadi ilifika stage akajirahisisha kweli kweli kwa Abi, lakini Abi alikuwa kichwa maji, alishindwa kuelewa nini ambacho bidada huyu alikuwa anakitaka. Sasa tuko hapa tupate kuendelea kujua, je, Abi ataendelea kuwa bwege mtezoni, sijui bwege mtozoni sijui, ama Abi ataweza kushtuka kwamba huyu binti ni nini anachokihitaji. Karibu sana katika hii sehemu ya 5. Karibu. Abi. Naam. Mwenzako hapa nilipo najiona kama kinda la ndege lisilokuwa na manyoya. Kinda la ndege lililo juu ya mti mrefu. Kusema ule kweli, nahofia kwamba nitaanguka na kupasuka vipande vipande na kupoteza maisha. Zawadi, hilo mimi nalielewa. Na ndio maana nipo hapa na wewe mpaka siku ya mwisho. Siku ambayo Zawadi nitakushuhudia unavalishwa shela na mume wako. Na mimi nitakuwa napiga vigelegele ukumbini. Ila sasa unajua Zawadi, wasiwasi wangu ni kwamba usije ukakurupuka ukataka kuolewa ili uweze kuziba pengo la kijana Jimmy. Hapo Zawadi unaweza ukatenda kosa kubwa mno kuliko hata kosa la kwanza ambalo naogopa yatakuwa ni maamuzi yako mabaya zaidi. Sikiliza Abi, leo mimi sitaongea mengi, najua huwezi kunielewa kutokana na akili yako umeielekezea sipo ambapo mimi napowaza. Una maana gani Zawadi? Abi, tutaongea siku nyingine. Ila kusema ule kweli bado nakuhitaji sana usiku kucha. Wala hata usihofu. Kwa vile mimi unajua Zawadi, mimi hapa ni bachelor na niko tayari muda wote kukusaidia kwa ushauri. Vile vile kuna kitu ambacho mimi nimekigundua Abi. Kipi hicho tena? Mara nyingi mimi huwa sipendi kusema mpaka niwe na uhakika nacho. Sawa. Zawadi, hebu jisikie mtu mwenye furaha muda wote na ujione wewe ni mshindi na kwamba wewe ni zaidi ya yale uyafikiriayo. Vile vile hebu yaheshimu maamuzi yako Zawadi. Abi, kusema ule kweli sielewi hiyo furaha mimi kwenye maisha yangu nitaitoa wapi? Nisikilize Zawadi. Naweza nikasema sasa hivi mimi nimekuelewa. Wewe nipatie tu muda. Mpaka lini? Nitakujulisha jambo zuri na halitaji haraka, mimi naamini hivyo. Nitakujulisha tu jambo zuri huwa halihitaji haraka. Sawa, nakuomba uwe na amani. Zawadi alijikuta na tabasamu. Baada ya hapo waliagana. Zawadi alimwacha Abi anamsindikiza tu kwa macho mgeni wake. Msikilizaji, katika jiji la New York Marekani, tunapata kumwona Mage. Mage alikuwa amekaa upenuni mwa sofa, alikuwa amejiegemeza hivi kwenye kochi, simu yake mkononi, lakini machozi yalikuwa yanamtoka. Hapo shangazi yake alikuwa yuko pembeni yake, alikuwa akimbembeleza. Shangazi yake akamwambia, sikiliza Mage. Nisikilize mwanangu Mage kwa umakini. Hivi Mage, kwa nini unataka kujitesa bure? Ni wazi Jimmy hakupendi. Yaani kwa nini Jimmy akuzimie simu? Ni wazi sasa hivi huyu Jimmy hakufikiri tena. Jimmy sasa hizi anatanua tu na vimwana huko. Huko Tanzania sasa Jimmy na kwa hivi kwani sasa Tanzania saa ngapi? Ni saa 3 usiku shangazi. Saa 3? Ina maana kwamba huyo Jimmy ameshalala huko Tanzania? Unajua wewe Mage unalazimisha mapenzi tu.
Kwanza familia yake na Jimmy we haikupendi. Shangazi, hilo mimi nalielewa. Lakini sio Jimmy. Mi Jimmy najua ananipenda shangazi. Hivi wewe hupendwi na familia yake, bado unang'ang'ania kwa huyo mwanaume? Hivi kwa nini usimkubali tu nani yule nani yule? Hudson yule. Yule mkaka amekusubiri kwa miaka yote uliokuwa kwa Tanzania. Na sio yeye tu. Unajua familia hata Hudson inakupenda. Wala haonaga masharti ya uvaaji wa nguo. Sijui mke sijui uvae nguo ndefu kama ndugu yangu wewe. Hata ukitaka kuvaa nguo ya ndani tu wao ni ruksa, hata kupita mbele ya mkweo. Hawanaga shida, maisha ya kizungu tu. Shangazi, pamoja na hayo shangazi, mi bado nampenda sana Jimmy. Sio rahisi kwa mtindo huo, yani mimi kuweza kukubali. Na ikiwezekana wiki ijayo mimi narudi Tanzania shangazi. Hey, wewe hebu nisikilize wewe mtoto. Najua kiasi gani unavyompenda Jimmy, najua. Lakini huyu Hudson naye ana mapenzi ya kweli na wewe. Hebu nakuomba nikuulize swali moja Mage. Ndiyo shangazi. Mimi ninachokueleza na ukweli nacho. Jimmy yule amekukubali wewe baada ya yule malaya wake kubakwa. Lakini Jimmy alikuwa anaenda kumuoa yule Zawadi, na angekuachia wewe vumbi. Bado tu unamng'ang'ania huyo Jimmy. Mwanangu, pale hakuna mapenzi. We kwani Mage hilo wewe hulioni? Eh? We hilo Mage hulioni? Yaani kutwa ng'ang'ana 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 unamng'ang'ania. Mwanangu, pale hakuna mapenzi. Mage, usipoteze bahati yako. Utakuja kupenda pasipokuwa na penzi. Mwisho wa siku utanikumbuka mishangazi yako. Kama kweli Jimmy ni anakupenda, ni kwa nini akuzimia simu? Amekuzimia simu kwa sababu anaona wewe unamkera. Shangazi. Shangazi nini? Shangazi, mbona sikuelewi? Umenileta huku Marekani ili uje ufanye ukuaji wako eh? Shangazi, mimi najua shida yako, mimi niachane na Jimmy. Naam, muda huo alikuwa akiingia Hudson akiwa amepakatia maua. Alipofika alimwekea Mage na kumpiga busu, busu ambalo Mage alijikuta na sonya, akayatupa yale maua pembeni. Aliondoka alipokuwa amekaa na akakimbilia chumbani kwake huku akiwa anaendelea kulia. Naam, msikilizaji, upande wa pili unaambiwa ilikuwa ni sherehe ya kufa mtu iliyofanyika kwenye hotel ya Kipil Cabana, na kijana Tony alikuwa anamvalisha pete ya uchumba mchumba wake Eliza. Siku ambayo Jimmy unaambiwa alikunywa mpaka alibebwa msobe msobe akarudishwa nyumbani kutokana na kuchanganywa na Zawadi na Mage ambao wote walitakiwa kuwa salama kwa uamuzi wake wowote. Siku ya pili kijana Jimmy alipoamka alijikuta hana simu ambayo alikuwa ameipoteza usiku wa jana yake, na kila aliyeulizwa hakuna hata mmoja aliyemwokotea. Jimmy akiwa amejinamia alikumbuka ya kuwa ni lazima tu jana usiku Mage itakuwa alipiga sana simu na kumkosa. Jimmy alijiuliza itakuwaje, maana kuchelewa kupokea simu tu ni matatizo. Haya, huyo Mage akikuta simu ndio imezimwa, au kibaya zaidi simu yake iokotwe na mwanamke, sijui itakuwaje. Yaani Jimmy alijikuta anafikiria mambo mengi mno kwa sababu Mage ni ana wivu kupitiliza. Huwezi amini, haraka haraka Jimmy alikimbilia kwenye internet cafe ili kuweza kuwasiliana na Mage. Baada ya kupiga simu ilipokelewa upande wa pili. Yes, hello honey. Ni nani wewe? Ni mimi mpenzi, Jimmy hapa naongea. Jimmy? Jimmy wa wapi? Ah, utani huo bwana. Ni mimi hapa mumeo mtarajiwa, lakini ha? Jimmy? Jimmy unanipigia kwa simu ya kibandani? Simu yako iko wapi? Hebu nisikilize hani. Jana mimi nilivamiwa na vibaka, walinipora simu pamoja na pesa. Sio kweli Jimmy. Muongo mkubwa wewe. Najua simu umemuhonga mwanamke wako.
Mage alisema kwa sauti kavu iliyoonyesha kabisa alikuwa akilia. Hapana mpenzi, mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Mwongo mkubwa wewe. Nasema hivi, kwanza nataka unipigie simu kwa simu yako. Unafikiri usiku yaani usiku ukishafika utaongelea wapi? Yaani mimi na wewe tutaongelea wapi sasa? Nitajitahidi usiku tutaongea. Nisikilize, sitaki kuongea mambo mengi Jimmy. Sitaki kuongea mambo mengi kama matangazo ya promotion. Tumeelewana? Ya, nimekuelewa. Lakini Jimmy, sitaki cha lakini, nimemaliza. Mage alikata simu. Muda huo maskini ya Mungu Jimmy alibakia na mtihani mzito wa kutumia namba yake. Na kibaya siku ile ilikuwa ni siku ya Jumapili, asingeweza kwenda kurudisha laini yake. Swala la simu halikuwa tatizo kwake. Hata kununua simu ya milioni alikuwa na uwezo huo, lakini laini yake angeipata wapi? Jimmy alijiona ni mtu mwenye mkosi kwa kunywa pombe nyingi zilizomzidia uwezo na kusababisha mpaka akapoteza simu yake. Alijiuliza kama usiku Mage atakapopiga simu na kuto kumpata, atajitetea kwa lipi? Siku ile ilikuwa ni ngumu mno kwa Jimmy, na hata usiku ulipoweza kuingia hakupata usingizi kwa kufikiria tabu zinazompata Mage pale atakapopiga simu na kumkosa. Jimmy alijua wazi kabisa mpenzi wake huyo Mage atakuwa katika wakati mgumu mno, na alitambua anavyompenda na kuwa na wasiwasi huku akiwa anahujumiwa. Unaambiwa siku ya pili Jimmy alidamka majira ya saa 11 kuwahi ofisi za mitandao ya simu ili kuweza kurudisha namba yake iliyopotea. Alifika, lakini bado palikuwa giza na hata walinzi walimshangaa pale walipomwona muda ule. Yaani mpaka walinzi wakamuuliza Jimmy, wewe bwana vipi wewe, mbona alfajiri yote hii? Jimmy akasema, bana mimi nimepoteza simu, nimepoteza na line ambayo ndio iliyozoeleka na watu wengi. Ah, la sawa, lakini ndio muda huu kaka. Jimmy ilibidi amuulize yule mlinzi, kwani saa ngapi mlinzi? Mlinzi akamwambia saa 12 kasoro na ofisi zinafunguliwa saa 2 asubuhi, sio saa hizi bwana. Ndugu yangu, acha tu mengine yasikie tu yasikukute. Una maana gani kaka? Ndugu yangu, shemeji yako bwana yuko Marekani. Hataki nitumie laini nyingine zaidi ya laini yangu. Nikibadilisha atajua simu yangu nimemwonga mtu mwingine. Aise pole. Ndio mambo ya mahaba hayo bwana. Lakini ungerudi kwanza nyumbani afu urudi hapa saa 2 kamili bwana. Ofisi hapa zinafunguliwa saa 2 kamili, sio saa hizi kaka. Ndugu yangu, acha tu. Yaani hata nyumbani sirudi mpaka niipate hiyo line. Mimi nitasubiri tu kwenye gari langu mpaka pale ofisi zitapofunguliwa. Jimmy alirudi kwenye gari lake na kujipumzisha kwa ajili ya kungoja ofisi zifunguliwe. Alifungulia pale muziki laini, lakini aliona ni kama vile unampigia kelele. Aliamua kuzima kabisa na kisha akajilaza. Kiupepo cha asubuhi hakikumcheleweshea usingizi mzito. Unaambiwa usingizi mzito ulimpitia. Sauti ya kugongwa kioo cha dirisha kwa nje ndiyo iliweza kumshtua. Jimmy alishtuka, macho yake yalikuwa ni mekundu kwa usingizi. Alipofungua tu mlango alikutana na mlinzi wa pale ofisini. Mlinzi yule akamwambia, vipi ndugu yangu, mbona muda mrefu upo hapa? Hakuwa yule mlinzi aliyekuwa naye alfajiri, bali huyo alikuwa ni mlinzi mwingine. Jimmy akasema, samahani ndugu yangu, kwani sasa ni saa ngapi? Bwana, sasa saa 4 inakwenda dakika 20 ndugu yangu, vipi? Mlinzi huyo alijibu huku akiangalia saa yake mkononi. Jimmy akasema, shit. Vipi ndugu yangu, mbona kama umepagawa, kuna tatizo? Nilikuwa na shida na ofisini kwenu. Nilikuwa nimejipumzisha hapo kidogo, lakini usingizi umenipitia ndugu yangu. Ah, kaka, ofisi ziko wazi, karibu bwana, unaweza ukaenda. Jimmy alitoka kwenye gari ili aende ofisini, lakini mlinzi akamwahi akamwambia, sikiliza ndugu yangu, hebu jiangalie kwenye site mira kwanza. Jimmy alipojiangalia kwenye kioo cha gari alikuta uso wake ni umekunjamana na pia macho yalikuwa yana uchafu. Samahani ndugu yangu, kwani hapa hamna duka karibu? Duka liko hapo nyuma hapo, unazunguka tu hapo. Jimmy alikwenda mpaka dukani akanunua chupa kubwa ya maji. Alinawa uso na kisha alijifuta kwa kitambaa cha mkononi. Akajiangalia kwenye kioo cha gari, akajiona sasa yuko sawa. Mlinzi akamwambia, sasa hapo ndugu yangu uko sawa, unaweza ukaenda ofisini kupata huduma. Nashukuru sana ndugu yangu. Jimmy aliingia ndani na kubahatika kuipata namba yake iliyopotea. Alipotoka alimpa yule mlinzi shilingi 5,000 ya asante. Bwana, kamata hii ndugu yangu, utakunywa soda.
Asante sana ndugu yangu, uende salama bwana. Jimmy aliingia kwenye gari na kuondoka. Alikwenda mpaka kwenye maduka ya katikati ya jiji. Alinunua simu ya kama milioni 1.5 kama ile ile aliyokuwa amepoteza. Kwa haraka akaweka laini yake, akalipaki pale gari pembeni ili awasiliane na Mage. Jimmy alijifungia kwa ndani, aliwasha kiyoyozi na kisha alibofya namba za Mage. Simu mara baada ya kuita ilipokelewa upande wa pili. Jimmy, na maana jana ulinipuuzia, si ndio? Haiko hivyo Mage. Ni kiasi gani nimegundua kwamba Jimmy wewe mimi unipendi. Inaonekana mimi najilazimisha kwako Jimmy. Mage. Mage, haiko hivyo. Jimmy, ni mapenzi gani unataka kunionesha? Yaani Jimmy, huyo mwanamke wako ndo umemwona bora kuliko mimi eh? Umekubali kumwachia mpaka simu na kunifanya mimi jana nitaabike Jimmy. Kwani Jimmy unanitesa? Hivi Jimmy bado wewe tu hujaridhika na mateso yote ulionitendea na familia yako? Umeona hayatoshi na sasa umeona wewe mwenyewe unitese. Elewa mimi sina moyo wa chuma au wa plastiki Jimmy. Come on Mage. Mage, mbona unapokwenda sipo? Haya sipo. Kwa nini jana hukupatikana? Mage, hebu nakuomba uniamini. Mimi nimeibiwa. Hii namba nimetoka kuirenew sasa hivi, nimetoka kuirudisha kwenye ofisi za kampuni ya line ya mtandao ambao mimi natumia. Jimmy, mimi sio mtoto mdogo. Ni bora uniambie ukweli kuliko kunipotezea muda wangu bure Jimmy. Come on Mage. Mbona unanihukumu kwa kosa ambalo mimi sijalifanya? Lakini ni nani ambaye aliyekubali kwamba amefanya kosa? Hasa hasa tukiwa tuko mbali hivi. Kisa unajua siko Tanzania, si ndio? Jimmy, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nilipanga kurudi wiki ijayo, lakini tabia zako zimenichefua sana. Sasa nasema hivi, naongeza mwezi mwingine, na kama hutojirekebisha sirudi kabisa Tanzania. Siwezi kuumizwa mimi moyo wangu kila kukicha. Mage, ni bora ungerudi ili uwe na uhakika kuliko kunihukumu bila makosa. Nisikilize Jimmy, nasema hivi, mpaka mwezi mwingine. Kama una mapenzi ya dhati yataonekana. Wasiwasi wako nini? Wasiwasi wangu kuendelea kuteseka kuwa mbali na wewe. Nina imani maumivu yako zidisha mara 100 ndo nilionayo mimi. Nimekuja huku ili nipumzishe akili yangu, niupumzishe mwili wangu, lakini kila kukicha Jimmy, moyo wangu uko taabani. Unafikiri hata hiyo raha mimi naipatia wapi Jimmy? Nisikilize Mage, na kuahidi nitafanya yote wewe ambayo unayataka ili kuhakikisha kwamba moyo wako unatulia. Ndilo ambalo unaniambia kila siku Jimmy. Kwa hiyo unaniambiaje? Kama nilivyosema, msimamo wangu ni ule ule. Sibadilishi kazi kwako Jimmy. Nimechoka Jimmy, kwa nini kila siku mimi? Okay, basi Mage, tutaongea usiku. Mage alikata simu. Msikilizaji, upande wa pili, mwanadada Zawadi alionekana kurudi ndani. Uso wake ulikuwa hauna furaha, kitu ambacho alikigundua shoga yake Sheila. We Zawadi, vipi shoga yangu, kulikoni? Mbona uko hivyo? Sheila, huwezi kuamini. Yaani katika siku ambayo nimefanya mambo ya kijinga toka nizaliwe, ni leo. Ni leo shoga yangu. We Zawadi, mbona unanitisha? Sheila, hata sijui imekuwaje, ila tu leo mimi ndo nimekuwa mjinga. Umekuwa mjinga kivipi? Sheila, mtoto wa kike mie, shoga yangu, nimepoteza mwelekeo. We Zawadi, mbona mimi sikuelewi? Sheila, sio mimi Zawadi yule nilikuwa nikijifahamu. Zawadi huyu wa saizi? Ndugu yangu mimi kuisha kazi. We Zawadi, mbona sikuelewi?
Sheila, mwenzio hata sielewi. Sijui Abi ataniweka kwenye kundi gani. He. We Zawadi kivipi? Umegombana na kaka Abi ama? Bora hata ningegombana naye. Sijagombana naye. Sasa nini? Sikiliza Sheila. Japo kila mwanadamu bwana ana utashi wake wa kuliongelea lile linalomsumbua moyoni mwake. Ni kweli kabisa, ni tatizo. Bana we, nilivyomfikiria Abi sivyo. Una maana gani? Bana, kuna maneno Abi aliyaongea kwangu. Nikajua kabisa Abi mimi ananitaka kimapenzi. Abi alinimwagia sifa mimi mtoto wa kike. Hata Jimmy mwenyewe hakuwahi kunimwagia sifa. Basi nikajua kabisa kunimwagia sifa zile, basi Abi atakuwa ananitaka kimapenzi shogangu. Ikawaje? Kumbe bwana mwenzangu Abi bado ana tabia zake za kunipa moyo. Yaani alivyohama kwenye mada tu nilijikuta mimi sasa ndo nalazimisha mapenzi shogangu. Sheila, mpaka aibu. Sasa kwani hapo wewe tatizo nini? Sheila, wewe ni tatizo? Hivi Abi atanielewaje? Yaani kwa kifupi Sheila mwenzio mimi nimemtongoza Abi. Yaani nimejiweka wazi wazi kwamba namtaka. Yaani huo ndo ukweli shoga yangu, nisikufiche. Yaani ndo ukweli. Hisia zangu yaani nilijikuta nashindwa kujicontrol. Japokuwa sijamwambia nampenda, lakini yaani ndo nimejianika. Sasa mimi hata nielewaje? Hebu nisikilize Zawadi. Wewe unataka kaka Abi akuelewe vipi? Zaidi ya kujua hata wewe una matamanio yako. Japo midomo yetu imefungwa gavana. Lakini nisikilize Zawadi, hiyo haimaanishi kwamba sisi hatuwezi kuyasema yale yanayotusumbua kwenye mioyo yetu. Dunia imebadilika. Usisubiri kutongozwa kama bubu wakati Mungu katujalia midomo. Sisi tukikaa kimya na mabubu wafanyaje? Sheila, hivi unafikiri kaka Abi hata kama akinikubalia hawezi kunithamini kama mwanzo, kutokana na msimamo wangu ambao mwanzo nilikuwa nimemuonesha? Ataona mimi kama mwanamke chip chip, malaya malaya, ni mraisi mraisi. Zawadi, usijidanganye. Moyo wa kupenda haunaga subra shoga yangu. Haunaga subra wala haunaga uoga. Tena tushukuru mioyo yetu inakaa ndani. Maana hivi hivi sikufichi ingekuwa inatoka, inazungumza nje nje. Sheila, lakini bado itaonekana mimi ndiye niliyebabaika. Na kibaya itaonekana mimi ndo nimetafuta chaka mara baada ya kuachwa na Jimmy. Yaani kaka Abi ataniona kama vile natafuta pakufia. We nisikilize. Jimmy hajakuacha, bali mmevunja mkataba wa makubaliano baada ya kujua ukweli. Kwani baada ya kumweleza vile amesemaje? Hata simuelewi. Japo tu anaonesha kama lakini sidhani, japo amesema eti amenielewa. Kama kaka Abi amekuelewa, sasa wewe tatizo lako nini? Ameniambia tu mambo mazuri hayataki haraka. Basi vuta subira shogangu. Waswahili husema subira dhahabu. Hata sisi Waislamu tumefundishwa kila mwenye subra yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Nashukuru rafiki yangu Sheila, yani bila wewe unajua nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa nimejiona kama nimejidhalilisha kwa kaka Abi. Hapana. Sio waongo waliosema heri wawili, hata mmoja akianguka mwenzi atamuinua, au akilala pamoja hupeana joto. Sikuwezi. Naona kama vile kaka Abi ameshakuambukiza kwa misemo. Ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie shoga yangu. Tunaokota kidogo kidogo. Naam, msikilizaji, unaambiwa kama kawaida, Zawadi na kijana Abi walikuwa pamoja kila mwisho wa wiki wakiwa na rafiki yao Sheila, lakini muda wote Zawadi hakupata kila alichokitarajia kutoka kwa Abi Kihusicho mapenzi. Muda mwingi Abi alikuwa anaongelea mambo tofauti na yale alikuwa anayategemea bidada huyo Zawadi. Zawadi alijikuta akiyakinai yale yote aliyokuwa anaelezwa na Abi. Alitamani siku moja aelezwe habari za mapenzi, na kitu kingine kilichomuudhi Zawadi ni kuongozana na Sheila kwenye mapumziko yao ya mwisho wa wiki. Bwana bwana, siku moja wakiwa wamekaa sebuleni kwenye makochi, walikuwa wakiangalia mkanda mpya wa picha ya Kitanzania uliotungwa na mwanamama anayekuja juu katika utunzi Jennifer Ambe, uitwao Nyuma ya Moyo. Ilikuwa ni hadithi ya msichana mmoja aliyekuwa akimpenda kijana mmoja aliyekuwa daktari, lakini aliogopa kumweleza. Na kwa bahati mbaya yule kijana alikuja kumwoa msichana mwingine. Yeye aliumia moyo kwa kuyaficha mapenzi yake. Picha ile inaumiza moyo pale yule msichana akiwa kanisani akishuhudia yule bwana akioa mwanamke mwingine na kukimbia nje ya kanisa na kuanza kulia. Maneno alikuwa anayoongea binti yule alikuwa ni kama mkuki kwenye moyo wa Zawadi. Pale binti yule aliposema huku akilia kwa machozi, machozi yalikuwa yanambubujika kama maji. Binti yule kwenye filamu alionekana akilalamika kwa kusema, kwa nini Mungu umetunyima uhuru sisi wanawake kwa kuyasema yale yaliyopo moyoni mwetu? Kwa nini Mungu ulitupa matamanio? Tunapopenda tumwambie nani? E Mungu, nimempoteza nimpendaye kwa kasumba ya mwanaume kupewa uhuru wa kusema. E Mungu, kilicho chetu tumkimbizie nani kama sio wewe? Moyo umependa, tunaogopa kusema. Matokeo maumivu ya moyo yanageukia moyoni kama donge la mafuta kwenye kikango cha moto. Hali hii itaendelea mpaka lini? Mungu, sikiliza kilio chetu sisi wanawake. Naam, kibaya zaidi, msichana huyo kwenye filamu alionekana kuingia barabarani akiwa amechanganyikiwa, isivyo bahati akagongwa na gari. Bahati nzuri hakufa, bali alipata ulemavu wa maisha. Pale hospitalini daktari alikuwa akimhudumia alikuwa ni yule bwana aliyekuwa akimpenda sana. Baada ya kumpatia matibabu, kwa vile alikuwa ni mtu wake wa karibu, alimwangalia kwa karibu kuhakikisha ya kwamba anapona haraka. Na siku aliyopata nafasi alimweleza daktari sababu za kuwa vile. Daktari yule alinungunika sana na kusema kwa nini hakumwambia, kwa sababu hata yeye alimpenda, ila alijua labda na mtu. Na mwisho wa picha ilimfanya kila mmoja kutokwa na machozi. Maneno yale yaliyofanya mtu na shoga yake watokwe na machozi. Zawadi aliona filamu ile inafanana kabisa na yeye. Zawadi alijiuliza filamu ile ina maana gani kwake. Baada ya kuweza kuisha tu filamu ile, Zawadi alimgeukia shoga yake Sheila. Sheila ambaye alikuwa tu akifuta machozi yatokanayo na kuguswa na filamu ile. Zawadi akasema, shoga yangu, hii filamu ina maana gani? Mbona kama vile inanigusa maisha yangu? Sheila akamwambia, nisikilize Zawadi, inaonyesha jinsi gani kila mwenye mdomo alivyo na haki ya kuyasema lile lililomo moyoni mwake. Sheila, sasa nifanyaje wakati nilikwisha mueleza, lakini sioni dalili zozote za kaka Abi kuweza kunijibu. Kila siku habari ambazo Abi anazoziongelea hazina uhusiano na jibu ambalo mimi nalisubiri kutoka kwake. Nisikilize shoga yangu Zawadi, huo ni wasiwasi wako tu. Labda hukuwa muwazi sana, labda hakukuelewa vizuri. Sheila, ina maana nimeongea kwa uwazi zaidi, yani kwa sasa kama hakunielewa hakunielewa nini? Mbona nilijaribu kuonesha hisia zangu ya kwamba nilikuwa namhitaji yeye kimapenzi? Hebu nisikilize. Sawa Zawadi, mimi nina imani bado hakuwa na mawazo ya mapenzi. Lazima Abi amekuchukulia wewe kama rafiki na sio mpenzi. Sasa itakuwaje? Bado una nafasi. Usiwe kama msichana wa kwenye filamu ya Nyuma ya Moyo. Maneno yako usiyaweke nyuma ya moyo wako. Utakuja kushuhudia wenzio au mwenzio akiolewa, alafu nao ukabaki unajilaumu kwa kusema ningejua. Mdomo unao shogangu, unaogopa nini? Ni heri lawama kuliko fedhea. Nitajitahidi Sheila. Nitajitahidi, japo naona kabisa nina mtihani mzito mno. Unajua neno zito kulitoa mdomoni mara mbili ni kazi nzito mno. Wala hata usijali shogangu. Naam, mwisho wa wiki kwenye ufukwe wa Nyehungwe, Kama kawaida, walikuwa wote watatu wakipunga upepo kwenye mchanga wa ziwa Victoria. Zawadi alimkonyeza Sheila aondoke ili aweze kuongea yaliyomo moyoni mwake. Aliogopa asije akamkuta kama iliyomkuta msichana Brandina kwenye ile picha ya nyuma ya moyo. Aliogopa na yeye maneno yake kuyaweka nyuma ya moyo yanaweza kamweka kwenye wakati mgumu mno. Aliogopa kujutia kuto kutumia mdomo wake kuyasema aliyokuwa ameyaficha moyoni mwake. Katikati ya mazungumzo, Sheila aliomba atoke kidogo kwa kuwa alikuwa na udhuru. Abi alimkubalia bila kujua kuwa wamepanga nini wanawake hawa, mtu na shoga yake. Basi bwana, Sheila aliondoka na aliwaacha wawili hao bila Abi kujua mpango madhubuti uliopo. Baada ya kuondoka tu kwa Sheila, palipita kimya kifupi na kila mmoja macho yake yakiwa yametulia kwenye mawimbi hafifu ya ziwa Victoria. Lakini mawazo ya Zawadi yalikuwa yako mali. Zawadi alikuwa anajifikiria ataanza vipi kuongea ili aeleweke mbele ya Abi. Zawadi kwanza alivuta pumzi, aliujaza moyo wake ujasiri na kisha alimuita Abi. Abi. Ndio Zawadi. Sijui kama nitakuwa nakosea. Kuhusu nini? Juu ya yale tuliyoyaongea siku ile. Sidhani kama ulinielewa. Nilikuelewa vizuri sana tu. Sasa mbona kama kimya kimezidi hatima yangu kwako? Swali au ulichokiongea kinahitaji uamuzi wa kima, naweza nikasema. Unajua huwezi kukurupuka tu kutoa uamuzi. Lazima nitakachokijibu kisimuumize mtu yeyote kati yetu. Au kwa kuwa nimekuonesha ni mimi ndiye ambaye ni muhitaji zaidi? Zawadi, mimi naheshimu utashi wa moyo wako. Siwezi kudharau hisia zako. Mpaka kutamka huku kurupuka ulifikiria kwa kina. Sasa mbona hukunijibu zaidi tu ya kuweza kuniongezea maumivu ya moyo? Au kuna kasoro ambayo unaogopa kuweza kuniambia? Abi, niambie, usinifiche. Usinipe sifa ambazo zinaonekana ni zangu, sio za kwangu. Zawadi, uamuzi wa kwanza kutengeneza familia mpya siku zote usitoe uamuzi wa ghafla. Siku zote mapenzi sio starehe, bali mapenzi ni maisha kamili. Hivyo lazima ujifunge mkanda kabla ya kuweza kuyaanza ili mbeleni asimuumize mtu yoyote. Mimi sikatai. Lakini lazima kwanza nijue hatima yangu kwako nitapata au nitakosa ili nijiandae na furaha au maumivu. Zawadi, kumbuka nilikueleza usikurupuke na maamuzi ya papara. Lazima uelewe kila mmoja alikuwa na matatizo, hivyo haitakiwi wewe kuweza kukurupuka. Kwa kauli yangu kwako nilikurupuka, si ndio? Hapana Zawadi. Kuna mambo mengi ambayo yanatubana, sio kwamba sikupendi. Toka siku ile nilipokuona na upendo wako kwangu, moyo wangu ulifarijika kwa upande mmoja, na upande wa pili pia moyo wangu ulikuta unachubuliwa jeraha la donda lililoanza kupona. Una maana gani Abi? Nisikilize Zawadi. Naogopa kukupenda jinsi unavyotaka. Abi, kwa nini? Tatizo litakuwa ni lile lile. Naogopa kuchubua donda lililopona. Naogopa maumivu yake ni makubwa sana, na ndio maana nimeamua kukaa kimya na uamuzi wangu uwe makini. Au zile sifa ulizonipa zilikuwa ni za uongo? Na ndio maana nilikwambia sifa unipazo ni kilemba cha ukoka, sio za kwangu. Sifa ni za kwako, tena zinazidi zile nilizozisema. Zawadi, wewe ni zawadi kama jina lako kwa mwanaume atakayekuoa. Ni mwanamke jasiri mwenye uwezo wa kukabiliana na mtu na kuyasema yale yaliyomo moyoni mwako. Inaonyesha jinsi gani unavyoheshimu hisia zako. Tatizo ni nini Abi? Hujavutiwa na mimi? Zawadi, huwezi amini. Narudia tena, namuonea wivu atakayekuoa.
Na namsikitikia yule atakayekupoteza. Mwongo Abi, wewe ni mwongo sana. Mwongo mkubwa. Unanigeuza mimi kama katuni wa kunichezea. Yaani nilivyokuwa na kuheshimu Abi, sikutegemea wewe unigeuze mimi mwanasesele wa kunichezea vile utakavyo. Abi, asante. Na nashukuru, sina faida. Ni kama vile nimejivua nguo mbele yako na wewe kunitema mate tu, kunitemea mate. Na faida gani ya kuendelea kuishi duniani? Asante Abi. Asante sana. Nashukuru. Zawadi alinyanyuka pale alipokuwa amekaa chini mchangani, na muda huo alikuwa akilia, kitu kilichomfanya kijana Abi naye anyanyuke na kumfuata Zawadi. Alipomsogelea ili ambembeleze, lakini Zawadi alimsukumia huko. Zawadi alikimbia barabarani ili agongwe na gari afe, maana mapenzi yanamtesa, moyo ni unamuuma, amependa asipopendwa. Abi ilibidi amuwai. Alijinyanyua pale alipokuwa ameangukia, akawahi kumshika kabla hajaingia barabarani. Abi akamwambia, hebu sikiliza Zawadi, sikiliza hii. Zawadi, tafadhali, hebu rudi. Najua ni vigumu kunielewa. Hebu nisikilize basi. Abi, natosha. Kwani mapenzi ni lazima? Yaani leo Zawadi nimekuwa ni msichana wa kulazimisha mapenzi? Kweli mimi ndo sina thamani kweli? Sawa. Sasa nasubiri nini kwenye hii dunia mimi ambayo inaonekana kabisa sitakiwi? Zawadi, nakupenda. Nakupenda zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Hebu rudi tuongee. Siku zote mtakapupa hadiriki kula tamu. Zawadi, sipendi ule wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Nisikilize Abi. Mimi sikukurupuka kukupenda. Nimekupenda muda mrefu, lakini nilikuwa siwezi kuchanganya mambo kama nilivyosema. Moyo una nafasi moja, na vile vile mapenzi hayapimwi kwa kuangalia kila mwanadamu ana tabia yake. Wapo wanaoficha tabia zao kwa ajili tu ya kutafuta kitu fulani, na wapatapo penzi wanatoweka. Kwangu mimi mapenzi hufananisha na bahati nasibu. Kuna kula au kuliwa. Kwa upande wangu mimi sina wasiwasi na uamuzi wangu wa kuwa wewe. Sidhani kama moyo wangu mimi unanidanganya. Kama unanidanganya ni utakuwa unajidanganya tu wenyewe. Moyo ndo utakaoteseka. Au nafasi yangu haipo moyoni mwako? Come on. Hebu nisikilize Zawadi. Sawa, nisikilize Zawadi. Naweza nikasema nafasi yako ipo moyoni mwangu, lakini nimeinyima uhuru wa kuogopa kurudia kosa la kwanza. Siku zote mkosea kwenda, pakurudi anajua pabaya na pazuri. Yaani utakuwa ni kichekesho kurudia kosa lile lile. Kosa gani Abi? Nisikilize Zawadi. Nina imani unajua sababu iliyopelekea niwe kwenye wakati mgumu maishani mwangu. Najua vizuri tu. Na ndio maana nilijua maumivu yaliyotukuta. Sio rahisi mmoja wetu kuweza kumtendea kosa mwenzie. Nina imani maisha yetu yatakuwa ya umakini mkubwa mno. Zawadi, nakuomba nikuulize swali. Uliza tu. Wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Na mimi Muislamu. Tutawezaje kuoana? Lazima kutakuwa kuna ugumu kama uliosababisha moyo wangu upasuke vipande viwili. Abi, sikia, mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Na siku zote mwanamke hana dini. Najua Abi, unasema hivyo kutokana na utashi wako, lakini sio wazazi wako. Mamangu atanikatazaje wakati mimi nimeamua ndoa? Ni juu ya mimi ambaye nakwenda kuolewa na sio mzazi wangu. Zawadi, mzazi ana nafasi yake Haukujizaa, hukujileta, hivyo na lazima ukubaliane na uamuzi wa wazazi. Ndoa iliyo bora ni ile yenye baraka ya wazazi, Zawadi.
Sidhani kama wazazi wangu watanikatalia. Abi, uko tayari? Uko tayari kufunga ndoa na mimi pale wazazi wangu watakapoweza kukubali?
Ni jambo lisilokuwa na mjadala.
Kweli Abi, au ndo unanituliza tu kiujanja ujanja?
Zawadi, siku zote huwa napenda kusema kweli ili kuogopa siku moja kusutwa. Maumivu ya ukweli yanawahi kupoa, lakini ya uongo huwa ni makali yenye kisasi.
Siamini kusikia hivyo Abi. Abi, mimi nakupenda.
Zawadi aliyesema yale maneno akiwa amejilaza kwenye kifua cha Abi. Hata mimi nakupenda sana Zawadi.
Nina imani kwa asilimia kubwa mamangu hawezi kunikatalia. Hajawahi kunikatalia hata siku moja. Hajawahi kunikatalia lile nalomweleza. Hata baba ananipenda na anauheshimu uamuzi wangu.
Siwezi kukukatalia, lakini sio kwa jambo zito kama hili.
Kwangu mimi sio zito Abi. Ni jambo la kuliongea tu na kukubaliana.
Zawadi, wazazi wakikataa itakuwaje? Kumbuka sasa hivi moyo wangu unafungua milango na kukupokea, na ogopa wazazi wako watakapoweza kutukatalia.
Na kuahidi, mimi ni mkeo mtarajiwa. Amini hiki ninachokuambia.
Najipa moyo. Siku zote mwindaji mahiri huwa na matumaini ya kupata kitoweo kilichonona kama Zawadi. Naam, mara baada ya mazungumzo matamu yaliyofungua ukurasa mpya wa mahaba, walirudi mjini kwa Abi kumpitisha nyumbani kwao Zawadi, na yeye akarudi kwake Mabatini. Naam, msikilizaji, Zawadi aliingia ndani mwao sebuleni, aliwakuta wazazi wake wakiwa wamekaa. Uso wake ulikuwa umejaa furaha tele usoni, kitu kilichomfanya mamake amhoji. Zawadi alijisogeza karibu na mama yake akiwa amechanua tabasamu pana, kitu kilichokuwa kinampa farijiko mama yake. Mara nyingi toka apatwe na tatizo, kila mwonapo mwanaye roho inakuwa iko juu kweli kweli. Mama yake huyu alikaa tayari kumsikiliza binti yake amekuja na habari gani zilizomfanya awe na furaha kiasi kile, kitu ambacho kilichokuwa kimetoweka toka kutana na janga la kubakwa. Lilikuwa ni tabasamu lililofanya wazazi wake kuwa na shauku ya kutaka kujua Zawadi amekuja na habari gani mpya. Zawadi akiwa pembeni ya mama yake, uso wake ukionyesha ya kwamba ana jambo zuri moyoni mwake, kitu ambacho kiliwavuta sana wazazi wake, wakawa tayari kumsikiliza amekuja na kipi. Mama, leo una furaha gani we mwanangu?
Baba, kwanza naomba mniahidi wazazi wangu ya kwamba hamtaifuta furaha nilionayo moyoni mwangu, bali mtaiendeleza furaha ambayo kwa upande wangu mimi ni faraja kama nyota ya jaa.
Mwanangu, ni farijiko gani hilo unalotaka wazazi wako si tuliendeleze ili kukupa furaha ya maisha?
Mama, kabla kuliongelea naomba kwanza mniahidi kwamba hamtoipoteza furaha iliyo moyoni mwangu.
Aya, sawa, tunakuahidi mtoto wetu, hatutoipoteza furaha iliyo moyoni mwako. Si unajua sisi wazazi wako, wewe ndo faraja yetu. Kwa hiyo tuna imani furaha yako hata sisi wazazi wako tutapumua mioyo yetu, tutatulia, tutanenepa sasa. Haya, karibu binti yetu, tueleze.
Asanteni wazazi wangu kwa kusikia hivyo. Ni hivi, mimi nimepata mchumba.
Mchumba? Mwanangu, mchumba ni kauli nzuri sana ambayo kila mmoja huipenda. Lakini mbona unaona ni haraka sana? Kwa nini usingesubiria kidogo?
Mama yake aliuliza kwa umakini. Mama huyu aliuliza kwa kuamini kabisa ya kwamba mwanae huyu Zawadi alitakiwa kwanza kuvuta muda kabla ya kuanzisha uhusiano mpya.
Ni kweli wazazi wangu, nilihitaji kuweza kupumzika, lakini upendo hauwezi kusubiri, au umpendaye na yeye huenda akawa na mipango yake.
Ni kweli mwanangu, moyo wa kupenda hauna subira. Kwa hiyo wewe baba Zawadi ndio unamwambiaje hivyo mwanao? Mimi sina neno la umuhimu, tumjue tu huyo mwanaume ili tupange mipango ya ndoa.
Sio mgeni machoni mwenu wazazi wangu, ni mnamjua vizuri tu.
Ni nani huyo?
Ni Abi.
Abi gani? Yule kijana aliyekuwa anakuja kukuona hospitalini?
Haswa ndo huyo huyo wazazi wangu.
Kwa nini huyo jamani? Mbona haraka sana? Kitabia huwezi kumjua kwa haraka hivyo.
Mama, Abi kwa upande wangu ni mtu muhimu kuliko kitu chochote kwa sasa. Na imani angekuwa na tabia mbaya, hii hali mimi nisingekuwa nayo. Ameonyesha mapenzi, ameonyesha upendo, ameonyesha kujitolea kwa hali na mali, kuhakikisha moyo wangu unatulia na kuweza kutabasamu na moyo wangu kuweza kuchanua. Amenijengea ujasiri moyoni. Leo hii mimi na uwezo wa kusimama popote na uwezo wa kuongea lolote kama mwanamke, na akanifanya nijitambue kwamba mimi ni nani mbele ya jamii na nina thamani gani katika hii dunia. Ni kitu ambacho wanaume wengi hawana. Wanachokijua ni kustarehesha tu miili yao na sio upendo. Wenye upendo huwa sio majasiri kama Abi. Ndiyo mama. Japo alikuwa hanijui. Lakini matatizo yangu yalimgusa kama ya kwake. Nini kipimo cha tabia ya mtu kama sio matendo na sio swala la sura wala rangi? Ni matendo ndio kipimo cha mtu kuonesha kwamba huyu ana tabia gani.
Kweli ulimchambua kwa kina. Lakini mbona kama jina lake la Kiislamu? Kama sikosei huyo ni Abi. Abi manake ni kifupi cha Abdalla, si ndio?
Ni kweli ni Muislamu.
Sasa itakuwaje?
Mama, kuwaje kivipi?
We hapo unaona kuna ndoa kweli?
Ndoa ipo mama. Nikaja kuomba mniahidi kwamba hamtoweza kuipoteza furaha yangu, kwa kulijua hili lazima kwamba litakuwepo.
Haya, sisi hatuna pingamizi, lakini bado tatizo dini. Mngekuwa dini moja, hata leo tungewafungisha hiyo ndoa.
Mama, mimi na Abi tumeshakubaliana. Tatizo hili ndilo lililotaka kufanya mimi nimkose Abi.
Sasa nyinyi mmetumia njia gani kuhakikisha kwamba huyo Abi humpoteza?
Ni nyinyi wazazi wangu kunikubalia.
Sisi hatuna tatizo, bali tatizo ni dini. Hilo ndo tatizo. Wewe huoni kama hilo tatizo?
Mimi nimemkubalia Abi.
Umemkubalia nini?
Niko tayari kubadilisha dini.
He. Kwa hiyo na wewe uwe Muislamu au? Ina maana kwamba Wakristo wenzako wote wamekwisha ama?
Mama, sio mimi, ni moyo. Na ndege hutoka kwenye mti anaotaka.
Makubwa.
Mwanangu, kama ndio furaha yako, ndio hiyo ndio furaha yako, bora iyayuke. Hatupo tayari kukuona unapotea na unaingia kwenye dini ambayo sisi hatuijui. Wewe unajua misingi ya hiyo dini? Unajua taratibu zao? Kwa sisi we binti yetu ndio tukuache tu kisa we unataka hiyo furaha? Hapana kwa kweli.
Mama, nina imani upende mimi mwanao nipate furaha. Mama, kila kukicha nimekuwa mimi ni mtu wa kuchokonelewa chokonelewa tu moyoni. Mama, kumbukeni mimi sina moyo wa plastiki, nahitaji faraja. Sioni umuhimu wa nyinyi wazazi wangu kutokwa na machozi pale ninapoamua kuweza kufanya jambo litakalokuumiza moyo wangu. Mimi nasema hivi, sina muda wa kubishana na nyinyi wazazi wangu. Na waombeni kwenye kifo changu. Sitaki mtu yeyote aliye, sitaki. Bali mkisikia nimekufa, fanyeni sherehe. Nitakuwa nimewapunguzia kero. Kila kukicha mimi nilitafuta faraja. Hiyo faraja watu wanakuja na wananinyang'anya. Nilidhania nyinyi ni watu baki. Kumbe hadi wazazi wangu hamuipendi furaha yangu. Kuna umuhimu gani sasa wa mimi kuendelea kuishi na hata aliyenileta duniani hapendi kuona mimi moyo wangu ukifurahi? Asanteni sana wazazi wangu. Asanteni. Nashukuru.
Zawadi alisema huku akinyanyuka ili apate kuondoka, lakini mama yake alimwahi na kisha alimshika mkono.
Mama, niache. Naona nachelewa kuendelea kuvuta pumzi bure. Kumbe sio ya kwangu, ni ya wale wote wanaijaliwa na wazazi wao. Mniache nikawape nafasi ili kesho mpate kazi ya kunizika. Hata kama mtanitupa sio vibaya. Maiti si maskini, nitazikwa tu.
Usifanye hivyo mwanangu. Mbona umekwenda mbali sana? Lilikuwa ni jambo la kuelewana tu na sio kama ulivyofikiria. Mwanangu, sisi wazazi wako bado tunakupenda. Na mimi kama baba yako naumia kuona wewe unakosa raha unapokuwa kwenye hali kama hii. Hebu kaa chini tuelewane. Zawadi alirudi kukaa kwenye sofa huku akifuta machozi kwa kitambaa alichokuwa amejifunga kichwani. Zawadi mwanangu.
Ape baba.
Huyo mwenzio ni moaji kweli ama ni vijana tu wa mjini?
Na ndio maana nikaja mbele yenu kuliongelea hili.
Zawadi mwanangu, sio kwamba sisi hatupendi wewe kukuona ukifurahi, ila tunaogopa kukuona ukiumizwa tena. Hatupendi kukuona au tukiaona yakijitokeza yaliyotokea kama mwanzo. Elewa mama yako ni anakupenda sana.
Wazazi wangu, yote hayo mimi nayajua, na ndio maana nimekubali kubeba mzigo huu na kuuleta kwenu.
Sawa, dini sio tatizo. Sisi tunaweza tukakuruhusu wewe ubadili dini. Sote hatujui Mungu yuko upande gani. Tunachoogopa ni kubadili dini na kisha kumbe huyo mwanaume sio muoaji.
Kwa yule mwanaume ni muoaji. Sote mimi na yeye ni waathirika wa mapenzi. Tunajua umuhimu wa kupenda na madhara ya usaliti ndani ya mapenzi.
Lakini baba Zawadi, hivi mtoto kwani asivute subira? Anaweza kupata mwanaume mwingine zaidi ya hata huyo Abi. Tena akampata mwanaume ambaye atakuwa ni dini yake. Eti wewe mwanangu Zawadi, kwa nini usivute subira eti?
Mama, samahani kama nitakukosea kwa hili nitakalolizungumza mbele yako. Ungekuwa mtoto ningesema hujui nini maana ya mapenzi. Lakini mpaka unafikia umri huo unaniambia eti nisubiri mpaka nitakapompata. Mama, mapenzi sio sawa na kusimama tu kituo cha mabasi kusubiri gari lolote litakalopita ndio ulipande. Mapenzi ni utashi na uchaguzi wa moyo wa mtu. Naweza nikasema Abi ndiye mwanaume wangu wa kwanza kumpenda bila kupitia kwa mtu. Wote waliopita wapo walionilazimisha na nikawakataa, na hata Jimmy nilimpenda kupitia heshima yenu nyinyi wazazi wangu, na mapenzi ya dhati aliyoweza kunionyesha ndiyo yalioniteka na kuwa mwanaume wangu wa kwanza kukubali kunioa bila hata kunichezea kama walivyotaka wanaume wengine. Na mimi nilikuwa niko tayari kumpa zawadi ya usichana wangu.
Wewe Zawadi, lakini siku zote kisicho riziki hakiliki. Mambo yalikwenda ndivyo sivyo, si ndio? Mke wangu, hebu tumpe uhuru mtoto wetu. Haya, sawa. Huyo mwenzako utamleta lini?
Lakini mama, naona kama bado moyo wako hujaridhika na hili.
Hapana Zawadi. Siku zote penye wengi hapaharibiki neno. Niko sawa tu mwanangu. Hebu jisikie amani moyoni mwako. Na mimi mama yako nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha harusi yako inafanikiwa. Naogopa iliyotukuta, machungu bado hayajapona mwanangu.
Mama, kwa lililonitokea kwa Jimmy, angekuwa ndo Abi, mbona sasa hivi ningekuwa mke wake?
Kwa nini unasema hayo?
Mama, Abi ni mwanaume wa ajabu sana, sijawahi kuona katika hii karne.
Haya basi tusimalize utamu. Hebu mjulishe kwamba huku ameshashinda hilo jambo. Kazi kwake tu, aje tumuone. Zawadi aliondoka kuelekea chumbani kwake, lakini unaambiwa mpaka jino lake la mwisho lilionekana kwa furaha alionayo. Wa kwanza kumpigia alikuwa ni Abi, lakini ajabu simu ya Abi ilikuwa haipatikani, kitu ambacho kilimnyima raha. Lakini alipopiga ya Sheila iliita, japo ni shoga yake kipenzi, alijikuta tu akisonya sonya pale na akasema ni bora Sheila angekuwa hapatikani na Abi ndo ingekuwa inapatikana. Simu ilipokelewa upande wa pili. Sheila akawa anasema, halo shosti, leta mambo maana sina raha, nasubiri habari zako.
Hapo Zawadi akasema, Sheila, simu ya Abi haipatikani.
Zawadi aliongea kwa sauti ya majonzi. Sheila akasema, haipatikani kivipi tena wakati mlikuwa mko pamoja jamani?
Hata mimi sijui, tumeachana muda sio mrefu. Ajabu sana sasa hivi tuete hapatikani wakati mambo yote nimeyarekebisha.
We, mambo gani tena? Hapo ilibidi amueleze mazungumzo yake na Abi na makubaliano yao. Sheila akasema, shoga yangu, hongera. Kama filamu hii itakuwa ni majibu ya nyuma ya moyo, hii tutaiita mbele ya moyo. Ehe, vipi? Umeshaongea na wazazi wako?
Hivi ndo unatoka kuongea nao?
We, wamesemaje?
Wanacha kukataa sasa.
Yani kirahisi rahisi tu wazazi wako wamekubali.
Mbona palichimbika mpaka nilipotishia kujiua ndipo walipoweza kusalenda. Na bila hivyo mimi mamangu alitaka kunikatalia mchana, yaani macho kweupe, mamangu alishanikatalia.
Muhusika habari zimemfikia.
Ndio hivyo, simu yake hapatikani, kila nikimtafuta hapatikani.
We Zawadi we, jaribu kurudia. Labda ni hali ya hewa tu, mitandao. Si unajua hata mitandao hii kuna kipindi nasumbua sumbua, mpigie tena.
Haya, wacha nimjaribu.
Zawadi alikata simu kwa shoga yake Sheila na hapo akaanza kumpigia Abi. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona kijana Jimmy. Jimmy alikuwa amechanganyikiwa na uamuzi wa Mage. Jimmy alikwenda moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Tony ambaye alimkuta yuko nyumbani. Alishangaa hali aliyokuwa nayo rafiki yake. Alionekana ni kama mtu mwenye matatizo mazito, tena akiwa kama usiku wa kuamkia siku ile alikuwa kama hajalala hivi, na hata nywele zake Jimmy zilikuwa hazijachanwa. Alipomwona alimkaribisha rafiki yake Tony akasema, Jimmy, karibu sana ndugu yangu, mbona kama vile umekurupushwa hivi kaka, vipi?
Jimmy akasema wewe acha tu ndugu yangu. Vipi Tony, kwani leo hujatoka kaka? Ah, mimi ndugu yangu bwana sijisikii kutoka bwana, sijisikii vizuri. Vile vile unajua mzushi alisema atazuka. So unajua tena asiponikuta hapa inakuwa noma mzee. Tena ndugu yangu Tony usiondoke. Mimi mbona mwenzio najuta. Kuna nini tena kaka? Mage bwana. Eh? Maana kila kukicha mwishi vituko Mage Mage Mage, imekuwaje tena? Si lile sola simu ndugu yangu. Eh? Mmefikia wapi kaka? Uwezi amini mwanangu. Kuamkia leo nimeamka tokea alfajiri saa 11 niko mjini. We, unafanya nini sasa? Jana bwana nilimpigia simu kupitia internet cafe. Akanikomalia eti simu mimi nimehonga na akataka nimpigie kwa namba yangu. Sasa ikawaje? Ikawaje nini ndugu yangu Tony? Mimi nimepoteza jana simu. Na Jumapili ofisi unajua tena zilikuwa zimefungwa. Kwa ni yani mwanangu we. Na kama unavyojua Mage hana dogo. Tony, nikwambie kitu kimoja. Umemwona yule mwanamke Zawadi yule? Yule ni mwanamke wa pekee sana anayenithamini. Ananithamini. Kwanza sijui kama Zawadi huwa anakasirika kama anavyokasirika Mage. Sijui. Do. Kwa bwana ndugu yangu wewe leo ndo unajua hilo kwamba Zawadi ni mtu wa thamani. Nisikilize Jimmy, hebu achana na Zawadi. Ongea lililopo mbele yetu. Ya Zawadi hayo imeshakuwa ilishapendwa ndugu yangu. Yaani unaanza kuona thamani mwanamke mara baada ya kujua kwamba kwenye maisha yako hayupo kaka. Tony, hii ni shughuli nzito ndugu yangu. Nataka ushauri. Kwa sababu Mage kaniambia eti kwa kosa hili tu anaongeza mwezi mwingine kuendelea kuwepo Marekani mpaka pale nitakapojirekebisha. Nisipojirekebisha amesema harudi tena Tanzania. Sasa unanishauri nini Tony? Si bora tu nirudiane na Zawadi, mwanamke anayenipenda. Naona kama vile Mage ananiisha ujue mwanangu. Jimmy, tatizo lako Jimmy, unapapara. Yaani jambo kidogo tu unatoa uamuzi mzito kweli kweli. Yeye amekupa mwezi wewe ujirekebishe. Ni anakupima, lakini anaweza akakuibukia wakati wote. Hapo utakuwa umechanganya mambo kaka. Mage utamkosa, pengine na Zawadi hatakuwa tayari kuweza wewe umgeuze ubao wake wa shabaha tu ya mapenzi. Kila mwenye bunduki ajaribu kwa hapa, anaweza akagoma Zawadi. Kuona ni shauri nini ndugu yangu? Sikiliza Jimmy, tuvute subira. Mimi na imani hata Mage anakupenda. Na ndio maana moyo huo unamuuma pale anapoona wewe kama vile unamkalia kimya. Sawa Tony, mimi nimekuelewa. Lakini lazima kidogo kidogo nitajipendekeza kwa Zawadi. Unajua nisije nikakosa bara na pwani. Naweza nikamkosa Mage, nikamkosa hata na Zawadi mwenyewe. Shauri yako kaka. Mimi nitakuwa simo safari Jimmy. Hili utalii wa peke yako kaka, huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja kaka. Baada ya mazungumzo waliagana na Jimmy aliweza kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kuoga. Naam, ulikatika mwezi na nusu toka ule mwezi uliokuwa umeongezwa na Mage mara baada ya Jimmy kufanya kosa kuto kupatikana kwenye simu, kitu ambacho kilimtia wasiwasi sana Jimmy. Lakini Tony alizidi kumpa moyo kwamba aendelee kusubiri, na kila alipokuwa anampigia simu alikuwa anamwambia sio na wasiwasi kwa kuwa yeye ni wake. Siku moja Jimmy alipopita posta alikuta pale kifurushi, muhuri ulionyesha kabisa unatoka Marekani. Furaha ilimjaa sana moyoni mwake. Haraka haraka alirudi mpaka nyumbani na alienda moja kwa moja mpaka chumbani kwake ili kufungua ile bahasha kubwa. Lilikuwa na vitu vingi kama kamera na kadi na pesa taslim dola 15,000. Mwisho alifungua bahasha ambayo ilikuwa ina picha ambazo zilimfanya asiamini macho yake. Alichukua barua iliyokuwa iko ndani na kisha alianza kuisoma. Alimaliza kuisoma ile barua ndefu huku machozi yakimtoka. Mwisho alijikuta anapiga kelele. Ah, nimekwisha mimi. Jimmy alivitupa vile vitu chini.
Pale pale Jimmy alianza kuangua kilio cha sauti, mikono ikiwa iko kichwani mwake. Jimmy aliendelea kulia huku mikono ikiwa iko kichwani, na wakati huo rafiki yake Tony ndo kwanza alikuwa anafika. Sauti ya kilio cha Jimmy ilimshtua Tony na alijikuta akiingia ndani mbio mbio na akamkuta Jimmy akiwa amekaa chini. Alikuwa ameegemea kitanda huku akiwa analia. Oya kaka, vipi? Oya Jimmy, vipi tena? Ndugu yangu, acha tu. Yaani siamini kama Mage mimi ananifanyia hivi Mage. Mage? Mage kakufanya nini tena kaka? Tony. Tony mwanangu wewe mwenyewe angalia Tony. Tony angalia mwanangu, angalia hizo picha mwanangu. Angalia na hiyo barua hapo, soma hiyo barua. Tony aliokota bahasha ilikuwa iko chini. Zilikuwa ni picha ya harusi ya Mage na kijana mmoja wa kishombeshombe. Katika zile picha zilikuwa ni za siku ya send off na honeymoon. Kibaya zaidi, katika ile harusi walikuwepo wazazi wa Mage ambao nao walihudhuria harusi wakijua kabisa ya kuwa Mage ni mchumba wa mtu. Baada ya kuzirudia zile picha zaidi ya mara tatu, alichukua ile barua iliyokuwa imeandikwa kwa mkono. Barua hiyo ilisomeka: Dear Jimmy, najua utashtuka kupokea ujumbe huu. Najua ni sawa na kuupasua moyo wako kwa kisubutu bila ya ganzi. Maumivu yake huwa hayasemeki, lakini ilikuwa sina jinsi Jimmy. Nilikupenda kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Mapenzi yangu yalikuwa hayana kificho, kila mmoja alijua jinsi gani nakupenda na hata kipofu aliona. Lakini nimegundua huna mapenzi ya kweli, bali umeamua kunifanya kama chombo cha kufanya starehe zako. Jimmy, hii ilijidhihirisha pale ulipokubali kumwoa mwanamke mwingine ambaye hakuwa chaguo lako kama ulivyosema mwenyewe. Jimmy, ulikuwa hunipendi. Ni kwa nini umeshindwa kutetea penzi letu? Wangapi wamefikia hatua hata ya kukosana na familia zao kwa ajili ya mapenzi? Nina imani kama kweli ungesimama kidete, usingeniingiza kwenye mateso mazito. Jimmy, wewe na familia yenu mmenitesa, mmenidhalilisha kwa kuniita malaya. Jimmy, wewe unanijua vizuri kuliko mtu yoyote. Ni lini ulinikuta na mwanaume au ukasikia habari zangu ya kuwa ni rafiki wa kiume? Feti ananijua vizuri. Ilifikia hatua ya kuona labda mimi ni limbukeni wa mapenzi. Napenda kukueleza ukweli, ukweli kutoka moyoni. Jimmy, kwako nilikuwa ni limbukeni wa mapenzi. Sikukupenda mimi, bali moyo wangu ndio uliokupenda. Maana unaponikosea ninaumia sana na ninakuwa tayari kukusamehe kwa kosa lolote. Jimmy, wazazi wako wameniona mimi ni changu doa, eti nitakuwa kwa ugonjwa wa ukimwi. Jimmy, kweli wewe na familia yako mlikuwa mmenichoka. Hakika mapenzi yangu kwako yamekuwa ni dhambi ya kuhukumiwa bila hatia. Sawa Jimmy, nilikuwa nimepotoka utamaduni wa Kitanzania au wa Kiafrika, lakini mimi nilikuwa ni mtoto kwao. Nilitakiwa kuitwa na kushauriwa, lakini mama yako alinifukuza kama mbwa. Jimmy, mimi wa kufukuzwa kama mbwa wakati nilikuwa nautetea moyo wangu ambao ulikuwa upo kwenye mateso mazito? Hivi Jimmy, napenda kukuuliza swali pamoja na kunihakikishia unanipenda na kunihakikishia mimi ndiye nitakayekuwa mkeo, lakini hiyo ilikuwa haiingia akilini. Ungefanya miujiza gani zaidi ya kunipa moyo niishi kwa matumaini? Jimmy, kama yule mwanamke asingebakwa, nini hatima yangu kwako? Jimmy, unaweza kuvumilia kung'olewa jino bila ya ganzi, lakini sio mateso ya mapenzi. Kipindi nilichopitia wakati ukiwa kwenye matayarisho ya ndoa yako ni hayaelezeki kwa mdomo, bali kwa yule aliyomkuta. Kama sikufa muda ule, nina imani nitakufa nikiwa nina miaka 150. Yote niliyavumilia kwa kuwa nilikuwa ninakupenda na mapenzi yangu ya dhati kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Japo ulinipa matumaini ya kuku ya kunyonya kesho mpaka nakuwa. Kilichozidi kuniumiza moyo ni unafiki wa wazazi wako, eti kuniona mkwe mzuri baada ya mkeo mtarajiwa kubakwa. Huo si unafiki kama sio nini? Jimmy, ni wazi familia yako hainipendi na wamejilazimisha kunipenda kwa shinikizo, na hata ndoa yetu isingekuwa na baraka, ingetawaliwa na kiza, isingekuwa na matumaini. Uamuzi niliochukua najua yamekuumiza, lakini naomba kubaliana na hali halisi. Hili nililoliamua
Nimelifanyia kazi kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa ni mzito kutoa uamuzi huu. Kila nifikiriapo moyo ulikuwa unakataa, kwa kuwa nilikuwa nakupenda sana Jimmy, na bado nitaendelea kukupenda, na wala hatatokea mwanaume yote duniani nitakayempenda kama wewe. Ukweli ndo huo Jimmy. Kilichonifanya nifanye uamuzi huu ni kutokana na tabia yako ya kuonesha si mwaminifu kwangu na kuto kunijali kwako. Kumbuka wakati wewe unachezea shilingi kwenye tundu la choo, kuna rafiki yangu wa kiume ambaye nilimwacha kwa ajili yako na sikuwa tayari kuweza kukusaliti, lakini kutokana na kwamba hukunijali, ilionyesha wazi kabisa mimi ndiye nilikuwa nalazimisha mapenzi kwako na nikaonekana kuwa kero kwako. Hii ni wiki ya pili toka tufunge ndoa. Hapo ndio ulipokuwa mwisho wa mapenzi yangu kwako. Nikakuacha na mwanamke wako Kitanzania aliye mstaarabu mwenye kujua kuvaa nguo za kuficha maungo yake. Ni wangapi wanavaa nguo ndefu lakini ndio waliokubuhu kwa umalaya? Jimmy, nakutakia maisha mema kwa mkeo atakayekuwa chaguo la wazazi wako. Nina imani moyo wako utatulia. Si kwamba harusi niliyoolewa nilikuwa na furaha nayo, la hasha. Ni vishawishi tu ambavyo viliambatana na ukweli. Hebu angalia hata picha zangu za harusi, hakuna hata picha moja niliyotabasamu. Jimmy, umeusaliti moyo wangu na kunifanya kuwa ni mtumwa wa mapenzi, kumpenda nisiyempenda. Sijui ingekuwa ndiye wewe ulio ubavuni mwangu, sijui siku hiyo ingekuwaje. Moyo unaniuma sana Jimmy, lakini sina jinsi. Na kutakia maisha mema wewe na mkeo. Ni mimi niliye mtumwa wa penzi lako, Mage. Naam, Tony mara baada ya kuisoma ile barua ilibidi amgeukie Jimmy ambaye alikuwa bado yuko chini amekaa huku machozi yakimtiririka. Alimsogelea na kumshika begani mwake. Tony akasema, Jimmy, sikiliza ndugu yangu, nisikilize kwa makini sana. Wewe ni mwanaume, huwezi kulia kama mwanamke. Haya ni matukio ya maisha tu kwa mwanadamu. La muhimu ni kujipanga upya ili tujue ufanye nini. Tony, unajua kabisa jambo lenyewe limekuwa la kushtukiza Johnny. Tony ndugu yangu, jambo limenishtukiza. Yaani Mage angejua dhambi niliyoipata ili kumrudisha mikononi mwangu, wala asingenifanyia unyama kama huu ndugu yangu. Dhambi? Dhambi gani tena hiyo ndugu yangu Jimmy? Tony wewe acha tu. Mage amejua kunitenda. Siamini. Kumbe ndo janja yake kunitafutia makosa ili apate kisingizio cha kuniacha. Daise. Nisikilize Jimmy. Japo najua umeumia sana mshikaji wangu, lakini wewe kama mwanaume hebu kuwa tayari kupambana na matatizo mazito kama haya kaka. Sio mapenzi tu mwanangu Tony, hebu fikiria mateso niliyoyapata toka nipewe masharti na Mage. Nimekuwa ni mtumwa wake, hata wanawake mimi nimekuwa nikiwaogopa. Matokeo yake sasa kweli Mage ndo kunifanyia hivi kaka? Mage kweli ananifanyia mimi hivi Mage? Kufikia hapo Jimmy alianza kulia kwa sauti ya kilio cha kwikwi. Tony aliingia kazi ya kuweza kumnyamazisha Jimmy. Tony, hivi kila siku niwe mimi tu ndugu yako? Mimi nagundu gani kwenye mapenzi kaka? Nisikilize Jimmy, wewe ni mwanaume bwana. Haya ni matukio ya kawaida tu, inatakiwa kupambana nayo mwanangu, wala usikate tamaa. Tony, mimi nitawezaje? Mimi nitawaeleza nini wazazi wangu? Tony, nitawaeleza nini? Nitawaeleza nini wazazi wangu ndugu yangu? Sikiliza kaka, waeleze hali halisi. Yaani hapa usiwafiche wazazi wako. Wakati huo mama yake na Jimmy alikuwa akiingia na kisha kauliza, jamani, nasikia eti Jimmy, we Jimmy ulikuwa unalia? Naam, msikilizaji, upande wa pili ilikuwa ni siku njema sana kwa kijana Abi kwa kupata taarifa zilizofungua moyo wake na kulingiza pendo jipya la binti mrembo Zawadi. Taarifa zile alizifikisha kwa ndugu na jamaa na kuwaomba wajiandae na harusi ya kukata na shoka.
Zawadi alijikuta ni kiumbe aliyezaliwa upya kwa kufuzu mtihani mzito wa kuweza kuwashawishi wazazi wake, japo kwa shinikizo zito la kukubali abadili dini na kufuata dini ya mumewe mtarajiwa. Sheila kwa upande wake na yeye moyo ulipoa, na hii ni mara baada ya kipindi cha kuwekwa roho juu juu kutokana na matatizo ya shoga yake. Kila muda ilikuwa ni roho mkononi. Basi bwana, binti huyu Zawadi aliandaa pale makaribisho rasmi ya kumtambulisha Abi kwa wazazi wake, lakini sio kama siku hiyo. Hii siku alialikwa kama mchumba wa mtoto wao. Abi aliongozana na mdogo wake Malk na akapewa pale mapokezi mazito mno, naambiwa. Baada ya chakula cha utambulisho, wazazi wa Zawadi walimweka kitako kijana Abi na walimweleza umuhimu wa kumruhusu mtoto wao aolewe na yeye. Abi, tumekubali wewe umoe binti yetu. Tunakuomba ulitunze hili. Hili ndo yai letu. Hili ndo mboni la jicho letu. Tunakuamini na wewe onesha uaminifu wako kwetu. Wazazi wangu, mimi siwezi kujisifu. Mimi niko hivi, lakini sina budi kujinadi kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Mimi sijui kumuudhi mtu, japo wapo waliochukia juu yangu. Lakini mimi nawahakikishieni kwa msaada wa Mungu nitakuwa mume mwema na mwenye upendo wa watu wote. Sitabagua wala kuchagua. Na wewe Zawadi, unatuahidi nini kwa mchumba wako ambaye ni mume wako mtarajiwa?
Wazazi wangu, mimi nawaahidi mapenzi yangu kwake yapo nje nje kama ngozi, hayajifichi. Naahidi kwa uwezo wa Mungu kuwa nitakuwa mke mwema mwenye kujenga nyumba kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Sasa Abi, unategemea harusi yako itafanyika baada ya muda gani?
Mzee wangu, mimi nimepanga mara baada kama miezi 4. Nataka kumuoa Zawadi.
Tena hata sisi unajua unatupatia muda wa kujiandaa. Basi kijana, karibu sana kama ulivyokuwa ukija mwanzo, sasa karibu zaidi na ukaribu na ukaribu na ukaribu.
Kiukweli asante sana wazazi wangu. Wacha mimi nipate muda wa kuwataarifu ndugu na jamaa. Yaani sitaki kufanya harusi ya pupa kama wote tumeonja joto ya maumivu ya moyo.
Naam. Baada ya maongezi yaliyojaa furaha ya kila aina ya raha isiyokuwa na karaha, kijana Abi aliwaaga wazazi wa Zawadi. Waliagana pale na alisindikizwa na mchumba wake huyo. Walipofika getini, Zawadi alimnongoneza mchumba wake akamwambia, leo nakuja kulala. Mbona haraka sana?
Nilikuwa nakutania tu.
Zawadi alimpiga kofi jepesi la mapenzi na kukimbilia ndani. Naam, msikilizaji, upande wa pili, Jimmy ambaye siku ile hakula, unaambiwa alishinda ndani akilia kama mtu aliyefiwa, pamoja na kubembelezwa na rafiki yake Tony na hata mama yake mzazi. Lakini unaambiwa Jimmy hakuwa tayari kukubali kilichotokea, ya kwamba Mage kaolewa. Kaolewa na nani? Kaolewa. Walisema haolewi, kaolewa. Usiku kijana Jimmy alipiga simu ya Mage. Mage alipokea simu hiyo bila tatizo na alianza kuongea naye. Hello Mage.
Jimmy. Ujumbe wangu umeupata lini?
Nimeupata leo hii.
Umeuelewa?
Mage, sijakuelewa vizuri.
Niambie ni kipengele gani ambacho hujakielewa nikufafanulia.
Cha kuniacha wakati ukijua kabisa na kusubiri, Mage.
Jimmy, hilo nimeamua kulifanya kwa sababu ulikuwa hunipendi.
Mage, ni mapenzi gani uliotaka mimi nikuoneshe? Nimekubali kupata dhambi kwa ajili ya kuliokoa penzi letu, kupata nafasi ya kukoa. Kosa nililolifanya kuokoa penzi letu, Mage, lingenipeleka mimi kufungwa zaidi hata miaka 25 au kifungo cha maisha, lakini nilikuwa niko radhi kufungwa kwa ajili yako. Nimeibeba dhambi mbaya kwa ajili yako Mage, lakini kwa nini wewe hili hulioni?
Jimmy, ni dhambi gani hiyo?
Hapo Mage nilimsikiliza Jimmy dhambi aliyokuwa ameifanya mpaka akapata nafasi ya kukubaliwa na wazazi wake amoe yeye.
Ha! We Jimmy, hebu rudia tena.
Ulifanyaje?
Jimmy akairudia tena, na wakati huo Mage alikuwa anarekodi maneno ya Jimmy na kisha akasema,
Ha! Siamini. Yaani siamini. Jimmy, kwa nini umefanya vile?
Mage aliuliza kwa sauti ya kitetemeshi, na ndipo Jimmy akasema, nilifanya vile kwa ajili ya kuweza kuliokoa penzi letu Mage. Ni kukuonesha jinsi gani nakupenda Mage.
Jimmy, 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 ni dhambi kubwa uloifanya. Yaani hapa nilipo mpaka moyo wangu unaniuma kama nimefanyiwa mimi. Yaani mpaka nahisi tumbo linanikata. Sijui utasema nini kwa Mungu wako. Huoni shombo ya dhambi yako litanipata mpaka mimi kama mimi nitakubali kuolewa na wewe?
Mage, nilikuwa sina jinsi, bila hivyo ningekukosa.
Jimmy, huwezi kutenda dhambi ili uwe na mimi wakati kuna njia zingine ambazo zilikuwa ni za kawaida tu ambazo hazikuhitaji wewe kutenda dhambi nzito kama hiyo.
Mage aliongea kwa sauti ya uchungu mkubwa mno kuonesha taarifa ile ilikuwa imemuumiza sana moyoni mwake. Mage, mimi nilichanganyikiwa. Nilijua nitakukosa na pia lazima ungejua tu, na ningejikuta nimetenda nililolitenda. Nilikuwa ni kukuhakikishia kwamba mimi sikupotezi. Nihurumie Mage, nitakuwa ni mgeni wa nani? Unayejua vizuri maumivu ya moyo kuachwa na yule uliyempenda. Mapenzi ya dhati kabisa, mimi nitaumia Mage.
Nisikilize Jimmy, yaani ningejua hiyo ndio sababu ya kulikosa penzi letu, wala hata nisingekukubali Jimmy.
Lakini Mage, kumbuka hata wewe pia ulitaka kuua kwa ajili ya mapenzi Mage.
Lilikuwa ni shinikizo la mtu asiyekuwa na huruma. Na kwanza nashukuru kwanza sikufanikiwa kuua, na bila hivyo ningekuwa kichaa. Feti ya kuwa rafiki mzuri, ushauri wake sio kujenga, ulikuwa ni bali wa kubomoa tu.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Matokeo yatabakia kama yalivyo. Utanisamehe sana Jimmy. Sikupenda Jimmy kusikia mwanaume mwenye sura nzuri kuwa na roho ya kikatili. Yaani nasema hivi, ninachokuomba na hebu kamwombe msamaha, la sivyo nitamwambia. Na kwa taarifa yako maongezi yote haya nimerekodi. Upo?
Tafadhali Mage. Mage usifanye hivyo. Mage utaniumbua. Mage utanipoteza kwenye sura ya dunia Mage, nakuomba usifanye hivyo.
Na vile vile nakuomba mazungumzo ya leo yawe mwisho. Bwanangu ana wivu eh? Alafu mbaya zaidi usije ukaniharibia. Usije ukaniharibia nyumba yangu ya kwako ushaibomoa wewe mwenyewe ukishirikiana na wazazi wako. Na nakusisitiza kamwombe msamaha. Na unijulishe kwa njia ya email. Nataka mpaka siku ya 7 nipate email yako ya kumwomba msamaha, na nitamuuliza mimi mwenyewe.
Mage utanimaliza Mage. Mage utaniweka kwenye wakati mgumu maishani mwangu. Kwa nini umeamua lakini kuniadhibu namna hiyo Mage?
Wewe huwezi kuamini. Yaani inaniuma kama nimefanyiwa mimi. Yaani siamini, naona kama vile sio kweli Jimmy. Muombe msamaha, Mungu wako akusamee ulichomfanyia. Hiyo ni laana nzito kwako na kizazi chako. Bila hivyo utachomwa kwenye moto mzito sana wewe.
Nitafanya hivyo. Nitafanya.
Usiku mwema, msalimie Tony na yeye mpe picha ya harusi. Usiku mwema.
Mage alikata simu na kumwacha Jimmy amepigwa na butwa. Jimmy alijilaumu kwa kuitoa siri yake ambayo aliamini ingemrudishia Mage mikononi mwake, kumbe ndo ilikuwa inaharibu kila kitu na kumpoteza moja kwa moja. Msikilizaji, mapenzi ya Zawadi na kijana Abi yalikuwa hayana kificho. Kila alipokuwa mmoja na ndipo alipokuwa mwenzie, walikuwa kama kumbikumbi, kitu kilichofanya kuwa karaha kwa watu wengine ambao kwao mapenzi yalikuwa ni nadra kama maji kwenye ardhi ya kame. Wapo waliodiliki kusema kwamba ina maana wao ndo wanaojua kupendana, kwamba si wengine wote hatujui. Unaambiwa kila mtu aliyekuwa anamuona Zawadi pamoja na Abi, wengine walikuwa wanasema wataachana tu. Wapo walioita kwamba Abi na Zawadi ni malumbukeni ya mapenzi. Wengine walikwenda mbali zaidi wakasema ngoma ivumbayo sana haichelewi kupasuka na penzi linaloanza kwa kasi lina mwisho mbaya. Wapo waliodiliki kusema ya kwamba penzi la Zawadi na Abi watafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wanalivunja penzi lao hilo kwa gharama yoyote. Hao ndo wanadamu bwana. Yaani wanadamu bwana, kuna wanadamu wengine wanaumia kweli kweli kuona ya kwamba Ankojay Simulizi anapendwa na mashabiki zake. Yaani kuna watu wengine wanaumia tu pasipo sababu za msingi.
Kuna watu wengine wanajifanya hawampendi Ankojay Simulizi, lakini kutwa nzima wanakesha kwenye channel ya Ankojay Simulizi, na asipoleta simulizi wanaumia. Sasa ya nini ujitese? Mashabiki zake Ankojay wanampenda, wanamsifia. Uwe huku ndugu yangu kisononeko moyo kinakuuma, moyo unakuuma. Ha, kama sio uchawi ni nini? Siku moja wakiwa maeneo ya mjini, sehemu ya maeneo ya ziwani kwenye hoteli iliyokuwa ufukweni mwa One Lodge, kumbe bwana Jimmy na rafiki yake Tony walikuwepo nao wakijivinjali kwenye hiyo hoteli bwana, kwenye hizo fukwe huko. Baada ya kufika na kupata meza iliyokuwa imetulia, macho ya Zawadi yalimuona mchumba wake wa zamani, yani yakamuona ex wake ambaye ni Jimmy. Zawadi alimuona Jimmy akiwa na rafiki yake Tony wakipata vinywaji laini. Mara baada ya kutulia na kuagiza vinywaji kabla hata vijaletwa, alimuomba ruksa mchumba wake mpya akawasalimia kina Jimmy. Zawadi akasema, "Bebe, umemwona Jimmy na rafiki yake wale kule?" Oh, wako wapi? Wamekaa meza ya kule karibia na ziwani. Kumbe na wenyewe wako hapa. Ya baby, naomba kwenda nikawasalimie mara moja. Abi hakuwa na kipingamizi, alimruhusu mpenzi wake huyo aende akawasalimie ambao walikuwa wamekaa meza ya karibu kabisa na ziwani. Abi aliyetuliza tu macho yake akawa anamsindikiza mchumba wake huyo, huku akifikisha sifa zake kwa Muumba kwa utundu aliokuwa ameufanya kwa binti huyo Zawadi. Zawadi alikuwa amechongwa, mwili wa binti huyo alikuwa ni mrembo nye. Abi alijikuta anatikisa kichwa yeye mwenyewe na kisha alinyanyua mikono juu na akamshukuru Mungu kwamba yeye kweli hapa Zawadi umemuumba. Zawadi naye aliendelea na hatua zake ndogo ndogo kuelekea upande alipokuwa amekaa Jimmy pamoja na rafiki yake Tony. Wakati huo Jimmy alikuwa amempa mgongo Zawadi na Tony ndo alikuwa ameinama akiongea. Aliponyanyua macho yake alijikuta anapigwa na mshangao na kitu kilichomshtua mpaka Jimmy. Jimmy akataka kujua kulikoni, kwa nini Tony ashtuke? Hapo Jimmy akageuka akaangalia huku rafiki yake Tony anapoangalia. Jimmy hakuamini macho yake. Baada ya kumwona Zawadi, msichana waliokuwa wakimjadili muda sio mrefu, Jimmy alijikuta akipayuka akisema, "Wow. Da, mpenzi wangu, yani da, nilikuwa nakuwaza hapa sasa hivi." Basi inaonekana mimi sifi upesi. Wakati huo Jimmy alikuwa akinyanyuka kumkumbatia Zawadi ambaye naye alimkumbatia kwa furaha, kitendo ambacho kilimshtua mpaka Abi. Abi alishtuka. Yaani inakuwaje? Zawadi anaruhusu kukumbatiwa na Jimmy? He? Hivi Zawadi hajitambue? Hivi Zawadi mwendo wazimwe? Unakumbatiana vipi na ex wako ili hali mpenzi wako anaona kabisa? Hii nyi huyu Zawadi mnamuelewa? Au bado anampenda Jimmy? Ndio haya mambo mimi siyataki haya. Mtu ushaachana na ex wako, una namba yake ya nini? Au unataka kuendelea kuwasiliana naye wa nini? Na kwa nini sijui Abi alimruhusu Zawadi aende akamsalimia ex? Ha. Haya. Wenzako ma ex hao wanapashanaga viporo hao. Usiruhusu ex awe na ukaribu na ex wake. Yaani Abi ni bwege bwege. Yaani kamruhusu vipi? Unamruhusu vipi mpenzi wake Zawadi akamsalimia ex wake? Yaani Abi kanikera tena ise. Kanikera Abi. Wewe unajua kabisa Zawadi hajiwezi kwa Jimmy, afu unamwacha Shez. Tukutane katika sehemu inayofuata bwana. Mimi niseme asante kwa muda wako msikilizaji. Naitwa Ankojay, mzigo mtamu kutoka kwake Ali Mbetu. Asante na kwaheri.